Morogoro, tuigeukie taarifa nyingine ambapo kamishna wa kinga na tiba Dr. Peter Mfisi wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA amesema matumizi ya mirungi yanachochea uhalifu ikiwemo ugomvi na mauaji, kwani inaathiri uwezo wa kufikiri na hivyo kusababisha mtu kufanya maamuzi pasipo kutafakari. Akitoa elimu kuhusu madhara ya kujihusisha na kilimo, biashara na matumizi ya dawa za kulevya aina ya mirungi wilayani Same mkoani Kilimanjaro, Mfisi amesema mirungi inaathiri uwezo wa kufikiri. Naye mkuu wa wilaya ya Same Kasilda Mgeni ameagiza viongozi wa kata ya Tai kuhakikisha katika kipindi cha mwezi mmoja visiki vyote vinang'olewa.
Wale watu wanaotumia mirungi wanakuwa hawana uwezo wa kufikiria. Anaweza kamuona mwenzake anakuja hapa na yeye anakuja na panga, wanaanza kukatana mapanga namna hiyo, hawaogopi kwa sababu ya influence ya mirungi. Nyinyi wenyewe mkianza, watoto wenu wakianza kutafuna kizazi kijacho hapa, mtaanza kila siku mnapigana hapa, kila siku mtakuwa mnapigana. Mtu anatoka kule ukoo fulani na ukoo mwingine, mnagombania ardhi, baadaye ya kukaa chini na kuzitatua, mtakuwa mnachukua mikuki, mnachukua silaha, mapanga, mnaanza kukatana.
Kuna mashamba ambayo hayajafikiwa, si ndio eh? Na sisi si tunayajua eh? Mmeyapanda mbali kileleni kule. Jamani, serikali iko kila mahali. Hakikisheni mashamba yale yote mmeng'oa, mmekatakata na visiki mmevitoa.
Jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Aretas Lyimo amewaagiza viongozi wa halmashauri kuanzia maafisa tarafa na wenyeviti wa vitongoji kuwajibika ipasavyo ili kudhibiti kilimo na biashara ya mirungi.
Ya kuwapa elimu sasa tunachukua hatua kwa wale wote ambao tayari wana elimu. Sasa hivi mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, wote wana elimu na afisa tarafa wao. Sasa tutakachokuja, wao ndio walinzi wa hili eneo. Tutahakikisha sasa wote wataingia hatiani. Na yeyote tutakayemkuta shamba liko hapa na yeye yuko jirani, na yeye pia tunamchukua kwa sababu shamba analiona, hajatoa taarifa. Na ndio maana nimetoa namba ya simu ili yeyote ambaye jirani yake ana shamba la mirungi atoe taarifa.
Kwa upande wake, afisa kilimo wa halmashauri ya Same Mohamed Mhina amesema yapo mazao yanayostawi katika maeneo hayo ambayo yanaweza kuwa mbadala wa kilimo cha mirungi. Wakati huo huo, kamishna wa huduma za kitengo cha sheria DCEA Veronica Matikila amesema sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya inakataza kilimo, kuhifadhi na ukusanyaji wa mazao haramu. Tuelekee kanda ya Ziwa ambapo katika kuhamasisha kilimo cha kisasa kwa wananchi, serikali kupitia Wizara ya Kilimo inajenga skimu ya umwagiliaji yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.4 katika halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza, ambayo inatarajiwa kuwahudumia wakulima.